Huu ni muda wa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, sio siri. Ninyi mjipange tu. Wale Waisraeli wa Central washaamua, Wajaluo washaamua, usidanganye na mtu. Raila peke yake si mjinga, anajua Kalonzo amekula mshito wake miaka 15. Thank you, Mr. Speaker. Today, my name James Mengi Kimundiu, humbly, happily to be in this bunge ya wananchi Changamwe with my honest people here, whom there are few individuals, those who think they are carrying your brain. Mr. Speaker, I want to talk to my people and tell them that never be taken for granted or pre-assumed. You are the most important people here than those people who think they are bigger than you here. The matter today ni kuhusiana na mchakato mzima wa yale yametokea pale Kiambu, Embu. Hii ni ishara tu ya ufalme unapoanguka wa Babeli, na hii maneno yataka watu walio na hekima. Mheshimiwa Spika, siasa sio shabiki, si kushabikia Arsenali ama timu ya Manchester United ikicheza pale uwanjani. Siasa ni uhai, siasa ni masilahi, aidha masilahi mazuri ama masilahi mabaya, na hii inategemea ni mbegu gani utapanda katika siasa. Mheshimiwa Spika wa leo, maneno yaliyoashiria juzi pale ni mpumbavu tu. Wajua katika Biblia upumbavu si matusi, kwa sababu Yesu katika Biblia alitoa mfano wa wanawake wapumbavu na wanawake watano na wanawake watano werevu. Kwa hivyo afadhali ukawa mjinga kuliko kuwa mpumbavu. Kwa hivyo ni mpumbavu tu ambaye atashabikia yale yanaendelea Kenya hii ya utawala wa nchi hii, pumbavu tu, na si matusi shashatumu. Na afadhali mjinga, kwa sababu mjinga hubadilisha mawazo, lakini mpumbavu yuko pale tu, niko pale kwa serikali, niko pale tu, wewe waumia tu, wewe wateseka tu, wewe asubuhi chai hakuna, lunch hakuna, hiyo sapa mpaka usikie harufu kwa jirani yako, nasema tu uko hapo hapo, tumzushi wapenda fujo na farakano tu wewe. Mheshimiwa Spika, thank you. Mheshimiwa Spika, mimi niko kwa mada kwa sababu Uhuru Muigai Kenyatta alipoingia pale, alafu ni mjanja kisiasa, aliingia wa mwisho. Yes, pale ni home. Ilikuwa sitakana rais aingie wa mwisho, lakini Uhuru aliingia wa mwisho kama nyumbani, kama vile nimeingia hapo wa mwisho kama spika. Kwani kuna ubaya? Kwani kuna ubaya? Mheshimiwa Spika, Uhuru Kenyatta amedhihirishia Kenya kwamba watu wa Central, watu wa pale mlimani, ambao nimesema kwa mara ya kwanza wameonyesha ukakamavu wa akili baada ya mwana wao kudharauliwa, kukejeliwa, kufedheheshwa, kuonyeshwa soni alipotumiliwa kama mtu ambaye ana kwao na rais wa jamhuri hii kupitia bunge na kupitia seneti na kupitia koti, lakini wakafanya utulivu. Hii ni ishara ya kwamba now things are turning. Na nikimaliza kabisa, na nyinyi watu waungwana mko hapa, this is the time, right time. Na kwa Mungu hakuna muda uliochelewa. Kwa Mungu muda wako ukifikia ndio sasa. Huu ni muda wa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka, sio siri. Ninyi mjipange tu. Wale Waisraeli wa Central washaamua, Wajaluo washaamua, usidanganye na mtu. Raila peke yake si mjinga, anajua Kalonzo amekula mshito wake miaka 15, yuko pale nyuma tu. Raila akishuta anasema yes sir, Kalonzo anasema yes sir. Yeah. Sio kama tuelewana? Yaani Raila alikuwa akishuta tu, Kalonzo alikuwa anasema yes my boss. Miaka 15 si mchezo. Raila si mjinga, na hao Wajaluo mnadharau si wajinga. They have time and the time imefika 2027. Every Kenyan watafanya kitu cha ajabu. Kalonzo atapigwa kura overwhelmingly 99%. Thank you.
Habari zenu wabunge. Mimi kabla sijaingia mada,
Kwa mada, Dida, we don't have time. Nenda kwa mada straight. Time imeliwa na ile sarakasi. Mambo mazungumzo tutapanga next time.
Si ni time yangu tu. I have 2 minutes, I use 1 minute, shida iko wapi?
No, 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 no. Twende kwa mada.
Mimi nasema tulieni kidogo. Mimi nasema usione mtu ameyamaza amekuheshimu ni mjinga ama ni muoga.
Dida, twende kwa mada baba.
Ha. Tulia kidogo. Mimi nikija hapa nimeinua tu mkono juu nimesema bana nataka nichangie. Nimeambiwa we sit down, go to Somalia. Sasa sema bado narudia. Heshima, respect is two-way traffic. If you don't respect me, I also not respect you. Hiyo lazima ujue. Na mimi hapa sijakuja kuombaomba ati nikuje niongee siasa. Naongea kile nataka, nitamshambulia yule anataka na nitasema ile anaitaka. Umenipata ndugu yangu? Na kama wewe ni speaker, wataka kujaribu Dida ya weight, utaiona.
Wacha kutisha tisha wananchi. Che, wewe hata
Haya, nikimalizia
mara 100 huyu, wachana naye.
mada
Ati address mimi, address bunge. Address bunge. Address bunge.
sasa, nikirudi mada, kulingana na jana vile Mr. Uhuru Kenyatta amekaribishwa, it is like watu wa mlima na Wakenya wote wakiwa pamoja wameamua ni Kalonzo Musyoka. Na wakati ya mtu ikifika, binadamu huwezi kuzuia. Hata mimi si Mkristo, lakini Biblia pia inasema kitu ambayo imekataliwa hapa duniani hata mbinguni haitaenda. Si ni kweli mwongo? So kwa hivyo hiyo kitu inaonekana ni wazi, ni wakati wa Kalonzo Musyoka. Tusitapatape, injoni mapema Wiper, tujipange hapa kwa chama kubwa, itakuwa na nafasi. Ni Kalonzo ndio atatupatia free education, afya itakuwa bure. Wewe unaenda tu hospitali unadungwa, umepona, unaenda nyumbani, hakuna kuuliza maswali. Kazi yako ni kuzaa na kupeleka mtoto shuleni, tosha. Mambo ya school fees, vitabu, kalamu, kila kitu mwalimu atapeana shuleni kule, maanake pesa inatangulia. So kwa hivyo kitu tunataka sisi ni uongozi wa Kalonzo Musyoka aje alainisha hiyo inji. Kuna lukumba lukumba hapa na pale, lazima tusonge mbele na chama na cha Wiper. Na mimi wanaambianga mambo ni matatu tu.
Maliza, maliza, your time is up.
Inji ni Kenya, rais ni Kalonzo na chama ni Wiper. Ama kuna kitu kingine? Asanteni na Mungu awabariki.